Serikali imesema inathamini kazi inayofanywa na Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania katika kudhibiti matumizi ya mionzi nchini na kuitaka taasisi hiyo kuongeza nguvu katika ukaguzi wa bidhaa zinazoingia nchini ili kuwalinda wananchi dhidi ya madhara ya mionzi. Hayo yamesemwa na Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Shamata Shaame Hamisi, baada ya kutembelea maonesho ya Nane Nane kitaifa yanayoendelea katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya.
Pamoja na kwamba tunafanya kazi hizi, lakini tuongeze wigo mpana zaidi. Serikali inaendelea kuthamini jitihada zenu na inatoa msukumo jitihada zenu, lakini na nyinyi wenyewe binafsi muongeze ufanisi katika kuongeza ufanisi katika uwajibikaji, lakini kutafuta fursa nyingine zaidi ili kusaidia nguvu na jitihada za serikali kuweza kuyafikia maeneo yote ambayo yanahitajika.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha mawasiliano Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania, Peter Ngamilo, amesema wanashiriki katika maonesho ya Nane Nane ili kutoa elimu kwa wananchi juu ya teknolojia ya nyuklia, huku mmoja wa waliofika katika banda hilo akipongeza jitihada zinazofanyika.
Teknolojia ya nyuklia ina mchango mkubwa sana kwenye uboreshaji wa mambo ya kilimo pamoja na mifugo. Kwa mfano, kule Zanzibar tulitumia teknolojia ya nyuklia kutengeneza mbegu bora ya Super BC ambayo ile mbegu inastahimili ukame, hailiwi na wadudu na mchele wake kwa kweli una ladha nzuri sana.
Nimejifunza pia hapa kutokana na vyakula, kumbe kuna baadhi ya vyakula pia vina mionzi, kwa hiyo vinatakiwa vipimo before watu wote watumie. Pia nimejifunza kwenye banda hili la Atomic kuhusu mionzi ya simu. Kumbe hata simu zetu hizi tunazotumia pia kuna aina za mionzi ambayo inayo, hautakiwi wakati inachajiwa kwenye simu unapokea simu huku unaongea. Unatakiwa utoe chaji ndio uongee kwenye simu.
Sema TV, endelea kusubscribe channel yetu.